DJ, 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 DJ. Ladies, this is an advice. They always say that Kenyan ladies ndo wanadanganyangwa sana, si ndio? Sijui is it true that Kenyan ladies ndo danganywa sana? Mnaitwa majina, mnaingia box. Leo nataka ku make it clear zile majina nyu pewa. Oh babe, nikikuona siwezi lala. Na wewe ndo msana lala saa 1 immediately after news. Oh babe, siwezi kula. But kuna zile majina zingine pia, si ndio? Like Charlie anakuja na kuchocha na kwambia, you are one in a million. Mpaka unaisha, oh, that's so fine, that's so sweet. Yeah? Kitu ingine serious ni Charlie akuintroduce, akuchoche. Unajua kuna ile design mademu waambiwe, umeiva, uko na figa ya chupa. Then demu akana, oh, kai, aki thanks. Lazima ukae chini, kaa chini, ujiulize kuna chupa aina ngapi. Usiogope, enda kwa Google, angalia Google types of bottles. First of all, ukiona kale kademu kafupi keusi, chupa hiyo jamaa anamaanisha ni ile chupa ya dawa.
Nafurahianga watu wa China. Walikuwanga na kanisa hapa. Ya? Kanisa kuna mtu anahubiri na English, alafu wanatranslatiwa. Lakini ukiona mtu ana translate na China, ana translate kitu imesemwa kitu fupi, yana imeki inakuwa refu. Pastor ako hapo ana preach na English, and today God is going to bless you. Mtu wa China ako hapo. Kinchong hung hing hang hung chi ho hu hing ko. Shin ko chi ko hi shin ko chi ka hu hi ha hu che. Zhang zhang chong yun chu a hu ha hu ha. Ishin o chi che ke. Alafu pastor akisema in English kitu refu ni vice versa. And God will take you to heaven because he has promised you so. He is loving, he is caring, he is loving because he died for you on the cross, because Jesus is so caring. Konching. Hadi unashindwa how?
By the way, nakumbuka, unajua everybody tukiwa shule kuna kitu walimu walikuwa wanauliza. Everyone, what would you love to be when you grow up? Mlikuwa mnasema, teacher, I want to be a neurosurgeon, I want to be a doctor, I want to be architecture, I want to be a pilot, I want to be a... Mimi nilisoma kwa mixed school. Unapata wanauliza Njoroge, it's obvious. Njoroge, what would you love to be when you grow up? Mwalimu, I'd like to be a businessman. That's a good dream. Wanaendea Wafula. Mwalimu, I'd love to work with the cereal port of Kenya. That's a good dream, Wafula. Wanaendea Janet. Oh my gosh, I want to be a nurse. That's a good dream. Wanaendea Otieno. Mwalimu, wait a minute. I'd love to be a billionaire. Drive a Lamborghini, Range Rover, fly to Dubai, Uruguay and above. That's a good dream, Otieno. Shida ni Waithera. Waithera, what would you love to be when you grow up? Guy, hata hamjui kuchagua career. Me, I'd like to be OW, Otieno's wife.
Tunakuanga na shida sana mashule zetu. Imetufanya hatujuangi Kiswahili ama English. That's why you fail. Kuna kitu inaitwa methali. Hatujui kutumia methali. Unapata watu wanazushana. Kama nilienda Homa Bay nimepata watu wanazushana. Wanazushana, nikamwambia, boss, mazejo, Ochieng. Ochieng, hakuna haja uzushane na Owiti. Na hii kitu ni kitu ilifanyikanga kitambo. Ya? Tusahau hizi vitu, yaliyopita si ndwele. Owiti bwana, hiyo kitu ni ndwele. In fact, hiyo kitu ilikuanga ndwele kidogo, saizi imekuwa ndwele kubwa. Na siwezi kubali hiyo ndwele iendelee. In fact, hiyo ndwele haiwezi isha leo. Tumalizane tu na hiyo ndwele hapa saizi. And napendanga Kenya. This is the only country unaweza gundua difference between maskini na tajiri. Maskini hata tajiri akikuja kuongelesha utajua tu tajiri anakuongelesha. Very simple words, short, precise. Anakuja na kuambia, I like your top. It's yours? Nice. Have you eaten? You can join me. Okay? I like your car. I like your smile. Huyo ni tajiri, unajua tu huyo ni tajiri, si ndio? Lakini maskini wanakuanga na words mingi na zinaenda haraka hadi unashindwa sasa huyu.
Habari ndugu, nilikuwa nimetoka Kawangware, nilikuwa nimekuja town kuulizia kazi, lakini mtu aliniita kutafuta kazi, yani sijampata na hashiki simu. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia na 30 bob nirudi Kawangware. Thank you so much. That was my time.
Well, you had this guy who lost his left foot and arm. Guess he's all right now. Well, the difference between today and yesterday is total darkness. When I met that rather hot chick and I was like, "Can I have your number?" She looked at me rather despisingly and she was like, "Have you lost yours?" Well, I thought, do I need such kind of lady? No. So waambie hata waandike Nairobi in small letters, bado ni capital. Waanze biashara ndani ya Nairobi, bado wanahitaji kutafuta capital. Ambia fundi wa saa yeye ndio watchman. Mwanamke is from man, ndio maana anaitwa woman. Nasema gentleman is synonym ya kuwa human. Unyama is from within, ndio maana wengi wako inhuman. Kati ya normal head anatupa takataka na wazimu anaenda akiokota, nani ni an insane man? Nasema King Sabon, hata wa imprison Morgan bado yeye ndio free man. Guns are fired, it's so ironical police wakikuambia freeze man. Mrasa hata ukose kukubaliana na yeye atakushow yes man. So msanii, hata uwe na chorus kali aje unahitaji verse man, because there is nothing new under the sun. Hata mafadha wana watoto in hali wanafaa wawe na none. Reproduction ina prove that two are better than one. Mtaani wana pedi street rice na sio Hindustan. So utaambiaje ude mwenye alishika ball akiwa high school education is the key na alishajifungua?
Hey! Situa jirani yako mwambie ala. Situa tena mwambie quagmire. Kama amezuba mwambie vindu vyakolekanga without your knowledge. May all the ladies say, oh yes. You know ladies don't compromise. Kama kitu ni mbaya ni mbaya. Jaribu kuharibu hewa mbele ya wasichana ndio utajua ni mbaya. Kai, Jemoni wewe umefanya hivyo. Kai, na ni maharagwe, hukuwa na pesa ya matumbo. This guy sucks, Kai. The same thing. Jaribu kuharibu hewa mbele ya wanaume. Comments zitatoka hapo next. Utajua wajamaa walikuwa kwa competition. Inatoka sure. Buda kali kali wewe kali eh. Ah, By the way, na inanuka mtura. Jemo ulikula mtura na ulituambia una do. Ah, mazee si poa mazee. Bayanga wasee. Well, for the first time in Kakamega tuko na gold. Sema gold. Na sasa ndio ujue kizungu ilitutupa. Sema kututupa. Kuna journalist walikuja mahali huko wakauliza mzee fulani, walimpata na bibi saba, sio wengi sana. Wakamuuliza, introduce your family before tukuulize maswali ya gold kwa shamba yako. My name is Josephat Mutandawasi and these are the gold diggers. Hawa ni gold diggers na wanapenda hiyo kazi sana. Ukiomba Muluya baiskeli ukawie nayo, ha, usiwahi jaribu, anakutextingi RIP. Unashangaa, ah? Mpaka unampigia simu, hello mzae bana. Umenisaidia baiskeli, unataka nikufe ama nini? Mochenka wewe, nimemaanisha rotisha hiyo bike. Useless. Uelewi wewe.
Unajua saa ingine masponsa wanajifanya vielelele sana. Anakwambia wewe kama mrembo kuja na rafiki yako. Wewe na wewe na kihelehele yako unakuja na rafiki yako msichana. Unapewa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Unaona sponsor ameanza kudansi na nyinyi wote wawili. Hiyo si sponsor. Hiyo ni fisi inapitwa na wakati, eh? Ni vizuri kuwajua. Lakini sponsor pia wametubeba ujinga. Wanatubeba ujinga, lakini pia sisi tumejanjaruka. Maboi pia sisi tumejanjaruka hawa masponsor sasa. Unapata mtu anakwambia ati baby, I will take you outskirts of Nairobi. Wewe mwenyewe huvaagi skirt. Na nataka kukupeleka outskirts of Nairobi. Unaenda anakupeleka Kajiado, sijui anakupeleka wapi. Alafu mkienda unakula nyama, unakula nyama, unakunywa juice, unakunywa juice. Saa jioni kufika ndio mnaenda home. Unaanza kumwambia aki babe, ujue mimi sina pesa ya rent. Baby, hata wewe uko na mchezo, una pesa ya rent na ukagoja tukule nyama. Si tukakula kitu kingine. Sasa pesa yote unaona tumefuka na tuko na huku Kajiado, huku hakuna bank, tutafanya nini? Baby, umesema hauna, lakini si kuna ATM. Niko na kadi lakini hapa unaona bank karibu hapa? Hapa hakuna bank. Baby kabisa, lakini uko na ATM.
Baby, ngoja kidogo. Tuswipe ngapi? Tuwachanuke. Thanks, Anja.
Mko sawa? Mko chonjo? Ukienda kwa nchi ya Amerika wanajuanga vizuri excuse. Akiji excuse ina make sense. Akipigiwa simu mkiwa na yeye hivi, alafu anaji excuse, mlikuwa napiga simu alafu simu yake ring anasema, "Okay, a minute. A minute. Hello. How are you? Oh, okay. Okay. I call you. Okay, no problem. No problem." Mpaka amejasikia kitu amesema. Wakenya si uji excuse, lakini unaona tu baada hatungeji excuse, bado tungeongea tu. Simu inalia. Rrrr. Oti, dakika moja. Ati Maureen amefanya nini? How? Saa ngapi? Wacha nikuje hapa jue, lakini excuse ni excuse. Excuse ni excuse. And my friend, let me tell you one thing. Gospel music inaweza fanya uokoke. Unaweza sikia tu ngoma hivi unafanya tu unafaa uokoke. Lakini kuna ngoma zingine huwezi okoka nayo jameni. Ona kama hii. Hii unaweza okoka nayo. Ni nani? Mpaka watu wanafunganga macho. Ni nani kama wewe Bwana? Wanafunga macho. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana. Si mnaanza kuokoka? Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Hebu tuokoke na hii. Baba nipe nyonyo zingine zimeganda. Hebu tujaribu tu kuokoka na hiyo. Thank you very much, Nairobi.
Alright. Unajua kawaida watu wasipokupea heshima, beba gazeti. Gazeti ina heshima yake, na si heshima tu, ina kizungu fulani. So ukisikia nikirusha ka kizungu flow nako, hata kama ukaelewi, sawa. Kenyan ladies right now they don't want to get married. Ni ukweli, si ndio? They just want to be independent, financially stable, na wakitaka mtoto wanatafuta man of their choice. If it is tall, dark and handsome, like this guy, mimi, wanapata mtoto. Lakini pia Watanzania hawaolewi, si kupenda kwao, ni majina yao. Napata mmoja anaitwa Khadija Chota Chota, Hamina ndio hii hapa, Zainabu mtu wa watu. Ni shida. And let me tell you ladies, men, tafadhali, when you get married, ukitaka kuoa, tafuta msichana educated. Juu ukioa msichana amesoma, vitu badilika kwa nyumba. Hata venye mna argue na masomo, hata akikuuliza swali, unashindwa hii swali ni Mungu na Prophet Awolo anaweza ijibu peke yao. Anakuja anakuuliza kitu about weather, babe, why is so cold tonight? Tafadhali, how am I support? Lakini ukioa msichana hajasoma, aki hamtawahi argue, juu hata wahi kupea time ya kujidepend. Hey, ooh, ooh, ah, sikusiki, sikusiki. Mpaka analeta vitu zingine personal hapo kwa hiyo argument. Hey, sikusiki, hata ule mtoto wa kwanza si wako. Hey. Tafadhali, oh, mtu amesoma.
Full full.
Wasungu wametubeba wana.
Kibaya sana.
Wasungu wanadhani sisi ni wajinga.
Hatuko wajinga kabisa.
Sisi we are bright. Mka tunagonga ukweli. Tunajua ati Nyeri is the richest town in Kenya.
Kabisa.
That's a fact. Tunajua vizuri Nakuru is the cleanest town in East and Central Africa.
Kabisa.
Hiyo ni ukweli. Lakini wasungu wanakuja kutuambia ati Floyd Money Mayweather is the best boxer in the world. Wacha akuje hapa Kayole saa 6 ya usiku atuambie kama anaweza pigana na watu hapo.
Kayole. Apatane na Gaza.
Apatane na Gaza tu vizuri.
Watatu.
Wazungu wanadhani sisi ni nani?
Hey, hey, what's up guys? Habari zenu? Naona leo tuko na DJ mpoa sana hapa amenimixia. Wacha niwaambie, let me tell you something about music, eh? I love music, but I don't know what happened to music, especially hip hop. Eh? You know, hip hop back in the days, hip hop used to be good. If you wanted to make it in hip hop back in the days, all you needed to do was to rap about good things. You rap about good things. Watu kama kina Tupac, they used to rap about nice things. Vitu kama I was only 18 trying to hustle on my own. And encourage watu wa hustle, eh? Si ndio? Vitu kama dear mama, baby, ho, anaimbia mama yake vitu mzuri mzuri. But right now, I don't know what has happened to hip hop. Right now, the more violent you rap, the more violent you look, the more famous you get. But watoto siku hizi wanajuanga kuimba kuliko kusoma. Niko na niece yangu ako class 1. She does not get anything in class, but she knows how to rap, how to rhyme. All of Rick Ross songs, word by word, verse by verse. Lakini anakujanga namba last kwa class. Hii kitu imenionyesha niece yangu si mjinga, ni venye hapendi masomo. Na nimeamua nimsaidie, nimeamua naenda kutoa collab na Rick Ross. Eh? Lakini tutaimba tu ma formula, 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 formula. By the time I'm finished, I am sure my niece atakuwa genius. Eh? We're gonna do something like this. DJ, DJ, give me that instrumental. Give me that instrument. Tunaimba two formulas. Oh. Now this is the 844 system, revised edition, new syllabus, class 1, class 2 edition. Oh. Let go, nigga. 1 times 1, 1, 1 times 2, 2, 1 times 3, 3, 1 times 4, 4. Oh. Nigga. Yo. English. I say a noun is a name of a place, of a person. A pronoun comes before a noun. I'm standing here trying to rhyme, but I'm looking like a clown. Oh. CRE. I say mother of Jesus Mary, or father of Jesus Joseph. I say mother of Jesus Mary, or father of Jesus Joseph. If Jesus had 12 disciples born Jerusalem, crucified in Nazareth, on the third day, Son of God, he resurrection. Hallelujah. DJ, cut that music. Cut that music.
Tauni yetu, our home. Sisi tulikuwa watu wale wangori. Unasikia wale watu wangori. Mama yangu angekupea so akutume mafuta taa. Eliud, enda ukanunue mafuta taa ya so. Lakini unasema aki walai, mama hajui mafuta ya taa inafika wapi ya 100. Ukipita hapo kwa village yenu kuna shop ngapi? Mbili. Unakula mbao kwanza. Juu mama hajui kwenye mafuta taa inafika. Ukifika kwa duka ya mafuta taa imefungwa na ushakula mbao. So then ukirudi home unapatia madhe, so unakuja kwa madhe anakuuliza, Eliud, uko wapi mafuta? Jo madhe, shop imefungwa. Leta pesa basi. Na alikupea so imeshikana. Unampea 80 bob. Umepeleka wapi pesa nyingine? Imepotea. So.
Unajua gazeti ina heshima yake. Asi heshima tu, ina kakizungu fulani. So to time utakuwa unanisikia na unleash kakizungu, lakini si kangu, so jua ni ka gazeti. Kuna mahindi ilitoka Mexico. Lakini juzi nimekutana na Waluhya fulani wananiambia, kijana yangu, wache tukuambie sasa. Tunashukuru serikali imetuletea mahindi, lakini tuko na concern. Kwa hizo packet zimeandikwa ilitengenezwa mwezi wa 3, so itaisha mwezi wa 8. Patale serikali iende huko ilete zingine na hiyo meli, tunaomba ituweke kwa hiyo meli tuende tukakulie hizo mahindi huko. Najua. Na kitu moja mimi hupenda kusema, unajua ni kawaida ya wanaume wakati hata kama unatembea, kama uko peke yako ama uko na demu yako, unatembea alafu unapatana demu nyingine hivi kanapita, ni kawaida ya mwanaume aangalie nyuma acheki iko aje. Lakini mwanaume kuwa na cheki na ujanja ukiwa na demu yako, utaachwa peke yako. So hii ndio ujanja nilikama up nayo. Mkipitana hivi, kama unataka kuangalia, hata wewe jipe story na venye anaenda. We madam, baby, unaona hii barabara venye inakaa vibaya? Guy, kwanza pale kuna hizo potholes. We, guy, na unaendelea na safari.
Ujinga ni mrembo, unajipaka mafuta ya coconut, unavaa longi ya carrot, top ya spaghetti na bado unalia njaa.
So msichana, usiseme huwezi ishi kwa nyumba za matope juu uko na figure 8. Hata Kibera ni namba 8 na ina accommodate nyumba za matope. Na utaambiaje wasichana waache kujiuza na unasikia role model wao ni Jeff Koinange? So msichana kuwa careful. Msichana kuwa careful juu tunaishi kwa ile generation yenye imefunza wasichana ati kazi yao ni kupika. That's why mwanaume akipata bibi wanasemaga amepata jiko. Hujasikia relationship za siku hizi ni kama Gor Mahia na FC zinakuwaga always on the rocks. So msichana kuwa careful. Msichana kuwa careful juu hii ndio ile generation yenye mapasta wameacha kuwa mapreacher wakakuwa wakulima. Hujasikia wanapanda mbegu? Juu technology ime take over word ya God. Ingia kanisani uta confuse pulpit na chemist. Mapasta wame replace Bible na tablets, kwani si ni wagonjwa? Si hii ndio ile generation yenye imefanya mapolisi wafanye kazi overtime juu alisikia Yesu atakuja kama mwizi. Na si tuliambiwa salvation itakuja kwa kila mtu. Saba ya vijana ku attend Bible studies, hapo ndo alirealize kumbe kuchana majani ilianza enzi za Nebukadnezar. So if wishes were horses, mimi ningekuwa na wish moja tu. Ningewish nikae kwa meza moja na wahenga, maybe ningewauliza boss, kama akili ni nywele, mbona wenda wazimu kuwa na dread? So kijana fanya kazi. Kijana fanya kazi juu tunaishi kwa ile generation yenye ukiwa broke, hata uoge na sabuni ya Geisha, bado msupa atakuambia get a life boy. Unasikia? So kijana kuwa careful.
Halo, mambo vipi? Geukia mwenzako mwambie wacha ikumie hapo. Mwambie wacha ikumie hapo. Unajua mimi kuna ujinga naweza fanyisha madem lakini siwezi fanyisha wanaume. Unajua ni kama nikuja hapa niambie madem utasikia tusumbuane. Madem madem kai, madem buji buji. Hao ni madem. Kama kuna makosa naweza fanya ati nitokee hapa niambie wanaume. Wanaume wataniangalia. Wanaume abuju buju wataniangalia. Wanaume kae aniangalie. Mara ya mwisho utasikia mtu huko nyuma. Bana suanze. Kama joki iko hapo kwa buju buju tuambie tuchekee hapo. Ha?
Simu inaweza kusaidia, lakini saa zingine pia inaweza kuchomea. Lakini wanaume mnajua hii kitu. Sijui mwanaume kupigonga simu na crush ana behaving kama mtoto. Ai, hata ukuwe governor, hata ukuwe chomelea, kwanza sipate mahali ya kusimama. For example, mahali kama hapa. Amepigiwa simu vizuri. Simu imepigwa, sasa alafu inalia. Anaangalia crush. Hello. Sasa uko poa? Unaendeleaje? Hey, nimekumiss. Hey, hata wewe. Anyway, nilikuwa nasema nataka nikam nikuone. Oh, uko free? Sawa, haina shida. Sijui ameongea na dem vizuri, alafu kesho yake anampeleka kwa keja. Lakini juu wanaume wengi hawana keja, unapata ameomba keja. Na juu ako very new to the environment, anataka kuoneshanga dem ako very familiar. Ati baby baby, unacheki yule buda amesema kwa ile mlango, angalia na njaro, usitaki kumalizia story. Unacheki buda, alafu akwambia kitu ya maana. Manzi hapo ni kwake manzi.
Nione hivi, unajua hakuna kitu mbaya kama kuwa maskini na marafiki zako wote ni matajiri. Wewe unaumia kila situation, unakunga kama tocha. Mnakwanga usiku mmekaa, ule mse tajiri kabisa ana text WhatsApp, "Hi guys, kesho to meet in Tao for a reunion meeting." Inakuuma, unatulia. Mse next, mse anafuata kwa utajiri, anachoma kabisa. "Nice idea, let's meet in Tao." Alafu wasa wanatoshana kwa utajiri, wanamchocha. "Yeah, great, thanks, fine." Lakini jua ni maskini, hauna sauti, inabidi umepiga ka emoji, unatulia. Sasa To make matters worse, kesho yake sasa mmekutana tao. Mmekaa, ule mse tajiri kabisa anachoma sasa. Ah, wasee bana. Tumeongea sana bana, tukule kitu. Unaamua ku counter attack. Ah, we bana Mike wacha. Tukule lunch saa 10. We wacha mchezo bana. Alafu unajua matajiri wanakuanga na bond, wanakuchomea. No, tunasikia njaa. Waiter, niletee Putin Smokies. Yes, pia mimi niletee French chips. Hapo ndo maskini unatumianga creativity. Hey! T-shirt za Muthurwa, hizi t-shirt za Muthurwa zinakufinya tumbo hata mtu hawezi jua umeshiba. Lakini nitajaribu tu.
Umejua lazima nianzage na testimony kabla nichekeshe watu. Kuna time kitambo sana Mungu amenitoa mbali sana na lazima nianze na testimony. Juu nakumbuka like 10 years ago nilikuwa naishi Kibera. Lakini saa hii bado naishi Kibera. Unajua slay queens. Slay queens wanakuanga very fake. Like kila kitu kwa mwili yao half fake. Juu slay queen anaweza enda kujipima weight upate akona 56 kgs. But in reality 50 kgs ni makeup. 6 ndio yake. Juu kuna time nilikuwa kwa church. Pastor akasema turn to your neighbor and tell them Jesus. Slay queen alikuwa kando yangu alifanya Jesus. Wig ikafly, eyebrows, lipstick. Mimi kutani hivi nikasema Jesus. Nikamwambia bro, kuna dem anakaa hapa. Akasema oh my gosh ni mimi. Nikasema the devil is a liar. Aya, before nimalize, let me talk about music. Nowadays, music, you don't need to sit down, write good music na hit. Wewe amka, enda studio, ngoma ita hit. Unasikia kitu kama think goes crew, skakakaka kum. Sikia. Hiyo ni ngoma imetua.
Biblia inafananisha mwanadamu na kondoo. Tukiangalia Musa akachunga kondoo kule jangwani. Tukimwangalia Daudi alikuwa mchunga kondoo aliyekufa msalabani. Alikuja kutafuta zile kondoo zilizopotea, na kondoo ni mimi na wewe. Geukia jirani yako, msalimie kikondoo, mwambie be.
Mi my dad hajasoma sana. Anajua tu maneno mawili ya Kizungu. Doctor na very good. Hizo ndio anajua. Siku moja nilifeli shule, nikaanguka mpaka mwenyewe nikajua mimi nimeanguka, mimi nimeanguka. Nimepata D. Kaambiwa leo lete mzazi. Nikasema wacha niende nipeni. Wacha siku zote nimemdanganya, leo nitamwambia ukweli. Nikamwambia daddy, unaitwa shuleni. Kuna nini? Najua daddy anapenda kujichocha, ni wale wa kiherehere. Kuna nini? Naambia daddy, mwalimu amesema nakuita na sijui kuna nini. Umepata ngapi? Nimepata D. D ndio inamaanisha nini? Naambia D for doctor. Very good. Doctor, very good. Nikaandamana naye mpaka shuleni. Tumefika shule, mwalimu akanichomea picha. Akaangalia wazazi akasema, "Ah, baba Simba umekuja. Kuja, tutaanza na wewe." Akajua, akamwambia wenzake anajichocha, msijali, madokta ndio wanatoka mbele. Akafika akaambiwa, mtoto wako anaanguka. D, D. D ni kuanguka. Angalia amekuwa mwisho. D. Tamu imepita D. Akarudi D. Hata sasa ameimprove tu kidogo. Hii D yake imeongezeka na pointi moja. Babangu akaniangalia, akaniambia, mwalimu, nipatie fimbo. Doctor, very good. Uliwahi ona mapasta wale mafisi? Pastor Fisi lazima akihubiri lazima ataweka neno mapenzi. Pastor Fisi akiingia, wacha tuseme wewe ndio mrembo hapa mbele. Lakini mrembo. Unaona? Pastor Fisi anaingia.
Kanisa, kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu, underline neno kupenda.
Sasa anatafuta technique. Unajua sasa hao wanakaa mbele siku hizi wanapenda kuvaa short kama hivi. Sasa anaangalia mtoto mweupe. Unapata anasimama anasema,
nice.
Wacheni niwaambie kanisa, wakati Joshua alipokuwa anataka kuongea na Mungu, alilala kifudifudi akaangalia mapenzi ya Mungu vile yalivyo.
Hey, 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 hey. DJ Lo. Uhuru alisema we are going digital. Hadi saa hizi ukienda kutoa pesa kwa ATM kuna venye imesetiwa, ATM inaweza kukuongelesha venye kwa lift wanga inaongea first floor. Saa hizi ATM inaongea, lakini ATM ya Kisumu ukienda kutoa pesa ATM inakuambia ondiek sibuor mang'ang'a wachane. Unaambia ATM I'm okay. ATM inakuuliza do you want to withdraw dollars or euros? Unaambia ATM no, I'll do shillings. Unaweka ATM, enda Mombasa. Unaenda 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 unaweka ATM, ha, inakwambia ondoa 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 ondoa, unatoa. ATM inakwambia haya, rejesha polepole kitaratibu basi. Unarudisha polepole, inakwambia ah, wataka ngapi? Unaweka 20,000. Haya, subra ya lodi. Bado ya lodi, unajua itatoa 1000. ATM zingine weird ni za Waluya. ATM ya Waluya inakusalimia ukiwa pale, aparikani unakuja hapa. Unaambia ATM, nakuja. ATM unaenda unaingiza kadi, ha, inakwambia sawa pepa, weka yako pin. Unaweka pin, inakuuliza unataka ngapi? Ile unakumbuka unataka ngapi, ATM inakuthreaten, fanya haraka ama nimese hii kitu.
Mzee, mtu anapewa heshima kulingana na ile gari umekuja umepark. Na ukiangalia mtu mwenye umeketi na yeye unaweza jua gari yenye amekuja nayo. Kuna watu wamekuja na V8, Prado. Ati nini mtu wa duthi? We, nani? Ngoja nimalizane na watu wa magari, nitakuja kwako, sawa? Ona sasa, wachana na duthi, wacha nimalizane na maprado, ma V8, mama hata mimi sijui. Eh? Watu wa duthi baridi. Unajua mtu hata siga, unasikia kama nimesema Vitz mahali? Umesikia kama nimesema Prado mahali? Juu mtu gari pia anapewa heshima kulingana na place tank yake iko. Unajua ukiwa na V8 uko hapa. Tank iko huko. Mtu wa duthi? Eh? Mtu wa duthi unataka nikupatie heshima na niwe umekalia tank? Eh?
Sasa hii Kimskit imeniaibisha mbaya sana. Unajua ni poa kama hujui kitu unasema hujui kitu. Hakuna kitu mbaya kama kuwa mtu mjinga katikati ya watu werevu. Mtu mwerevu kwanza huwa anatoa opinion. Hizi Kimskit mabro, unaona hizi Kimskit ziko poa kweli? Mtu mjinga anaingia, anamwaga ujinga, anachoma. Na sijui kwa nini mostly watu wajinga wanaanga na base.
Hey, Kimskit, Kimskit. Nakwambia Mike, hiyo Kimskit ni mbaya. Usikule Kimskit sana.
Unajua back in high school hakuwa na kitu mbaya kuitwa staff room na hujui makosa yako. Hey, ulikuwa inabidi unaingia staff room na confess makosa zako zote in ascending order. Yes sir. Sikuchukua ugali yake kwa ubaya. Nilitoka sahani yake nikaa kwa yangu, nilikuwa dhani ameshiba. Mwalimu anacheza na akili yako ananyamaza. Unaenda kwa makosa next. Vile nilichukua ugali yake ndio nikasikia kengele ya preps imelia. Nikatoka mbio nikaangusha pikipiki ya deputy.
Asante DJ, asante DJ. Ati mnasemanga ati Wakamba hatujui kundansi. Nilikuwa nalima. Eh? Ni yeyeni? Mko pipi? Hata mimi niko piti, niko chonjo, niko kangare and I'm thanking the Almighty God. Ngeukia mwenzako mwambie asi Nglate. Yes. So, wacha nikuambie kitu moja. Unajua Wakamba wa Ukambani wanakulonganga wakusaidie, by the way. Yeah, wanakulonganga wakusaidie. Njoo mtu analonga mtoto wako, anamtoa kwa shule, anamupeleka kwa bonda bonda. Eh?
Si utakuwa ukilipa school fees na ametoa mtoto wako kwa vimboko akampeleka kwa pesa. Very good. Najua mnajua hii kitu. Kutoa hewa kuna kuanga mara mbili. Ya? Kuna ka silent killer na kuna ka bomb blast. Ya? Ka silent killer kana kuanga silent but kana kill. Ya? Ka bomb blast nako kana kuanga mlipuko, huwezi ficha. Sasa kuna kitu moja kahisia kengine tulipatiwa, unaweza njisikiza hivi unjue, ai vile nasikia, aka ni ka silent killer. Na pia unaweza njisikiza useme ai, aka siwezi kaachilia mbele ya watu vile nakasikia, aka ni ka bomb blast. Unaona? Lakini ako kahisia kanaweza kakakuchanganya. Sasa wewe ulikuwa umejisikiza tu vizuri ukasikia ai vile nasikia, aka ni ka silent killer. Haya, ukaona njuu uko na kamsukumo sana umekazwa, sinaweza nikakatoa tu mbele ya watu. Kwenda kutoa ustukie ni ka bomb blast. Unaona hiyo kitu nakuanga na aibu. Hapo ndio mtu anachanganyikiwa wangu, unashindwa. Utaconvince yeye huyu mtu umekaa na yeye sio wewe na amesikia sauti. Unaona? Sasa unaonanga mtu anaanza kukongesha mguu chini. Anakongesha mguu chini. Unatafuta sauti ile similar na hiyo kitu yenye umetoa.
Hakuna kitu tamu ka compliment, si ndio? Like kutoka kwa hao, either chali yako mademu yako anakuambia unakaa poa. Mtu ushinda fiti, mazee unashinda na psych, hata unatamani kwenda home, si ndio? Lakini kuna wasee fulani ucapitalize compliment na kwa biashara sana sana mavijana. Kama unaweza pata na best yako anaitwa Timo ako na timba kali, umwambie Timo, hiyo timba brother inaweza. Brother akwambie thank you, anakuambia uko na ngapi nikuachie? So sana sana compliment ni za mademu. Na inakuanga ukiambiwa compliment inafaa unasema thank you, si ndio? Like unaweza ambiwa hiyo hairstyle inaweza. Unasema hiyo top ni kali. Unasema thanks, si ndio? Lakini kuna mademu wamepigwa na shida hapa nje ni wanaume hawajui kuchukua compliment waiseme in a positive way. Unapiga dem compliment anarudisha na ubaya. Mimi niko na dem ako na kuango hivyo nitagua Shiks. Juzi ameniita lunch kwake nikaishia. So nikaamua kumchosha ndio next time aniite. Shiks. Wala hizo waru zimeweza. Hizo waru na hiyo sembe. Shiks unajua kupika. Badala niambie thanks akaamua kunitusi. Nilikomboa changa moshene moch. Sasa unataka nidu? Si uende basi barua kwa chief tuweke maposta. Shiks ni wale mademu, ushaona wale mademu wa crazy. Leo anaweza amua kuweka nywele ya pink, kesho ni ya green, anaweza amua kunyoa hii side. Shiks ni wale mademu. Sasa juzi ameamua pia atanyoa. Nikapatana naye pia nikaamua kumchocha. Shiks huwezi fanya hivyo. Azi. Umeamua kunyoa yani? Nikasikia amenipiga stopa. Kwani ulikuwa unatakaje? Hii nywele ni yako? Oh, ulikuwa unataka nile dread nikuimbie reggae, si ndio? Unaniambia nini moches wewe? We kwa hii life, okay, watu wangapi tumeidampiwa na mse? Mimi nimeidampiwa. Watu wangapi tumeidampiwa? Okay, watu wangapi wameidampiana? Umeidamp mse? Unajua saa hii kwanza kaa kuna watu waki ujinga ni mademu. Mademu wataki ufala saa hii. Mademu wanataka machali wako serious na life. Unacheki? Ninakuangua ni reason. Inafaa ukidampiwa na mse anakupatia reason concrete kwa nini amekuacha. Mimi niko na beshte yangu nitagua Jackie. Jackie ameacha machali wawili nikionaga live live. So juzi nikapatana naye nikamuuliza Jackie, nini Mose alikuduia? Akaniambia, acha nikwambie Moches, unajua Mose si more aggressive na life, si go getter, yani ana dreams, ana vision. Mwambia Mose, to save do, tuingie sako, tununue shamba, tujenge nyumba yetu, tutoke kuhamahama hapa hivi kwa hizi maploti. Mose na ujinga zake, badala to save tununue shamba, si usave anunua mamzinga. Nikaona Mose hakuna mahali tunaenda, nikamwambia tu Mose, it's over man, acha tu tuachane. Unasikia? Hiyo ndio reason ina make sense. Nikamuuliza okay, na Mike alikufanyia nini? Mike pia ni kama Mose, lakini Mike pia ni Mike ajui anataka nini. Mimi ushinda nikiambia Mike, Mike achana na madem, hizi inbox ni za nani? Nikamwambia Mike, ukimaliza na mademu wako kama tunaweza bonga tujue kama tunaweza jijenga. Unacheki? Yaani hizo reasons zina make sense. Lakini pia kuna mademu anaweza kudump juu ya vitu hazi make sense. Mimi nimeidump kwa na dem wa umo. Juu nimefungua soda na meno.
Ndio.
Ni hao. Ai.
Aishi nkowo introduction kayawa.
Kai chinka wo ishinka kwa mareto acheta kwa mchungaji tongole nkayawa.
Anasema kwa majina naitwa Mchungaji Tongoliwa.
Goi shinka yawa dakwera kai wo igoro woi.
Anasema ile kitu alijionea China ni maajabu.
Kai chinka Supreme Court juki kai nyuki kayawa.
Hau ni wahe nani hapo umetanganyana.
Eh? Najua hata mimi sijui nasema nini.
Mchungaji.
Mtumishi?
Sunday yes.
Sande mwami.
E papa
Unijaze roho niweze kumushinda shetani. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Warembo wanapenda attention, wanaume tutawapea
Bayai atis. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Timu ya mpira
Ikiitwa Liverpool nikani itaitwa Matumbo Pulu Arsenal. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
niweze kumshinda shetani. Sunday yes.
Sande mwami.
Mchungaji.
Mtumishi.
Paiche wetu kona poem.
We have a little poem.
Teacher alisema tuanze left ama right.
Sijui zinakuuliza sababu ndisahau.
Oh, sorry. Acha sikia.
Okay, tuanze.
Sasa tuanze. Let nani sasa?
Tuanze hiyo sio side. Huko hiyo. Wacha tuanze bila.
Acha tu tuache tu tusijiaibisha. Ladies and gentlemen, VIP, IP and others.
Ladies and gentlemen, Yes.
In front of you and mchungaji and recycle a poem
Is mtumishi ready to proclaim entitled A Moment of Silence. Thank you.
God bless you.
Sema kung'ara. Lakini by the way kuna watu waniheshimu. Ati hata niking'ara hivi, alafu niko kwa matatu, niko hapa nyuma. Unasikia mtu ameniambia, "Janipea change." Lakini karma is a good wewe kwa TV. Karma is a good thing. Hakuna mwalimu hujenga nyumba ya mawe before afikishe 60 years. Ukweli. Walimu na by the way, lakini pigeni walimu makofi bana. Unajua mwalimu, they are the most clean ama the cleanest people in the world. Ushaijua hivyo? Ushaingia form 1 hivi ama first year, class 1 unakuta mwalimu na ka jacket fulani ka corduroy. Unamaliza class 8, the last parade ako nayo. Unamaliza unamuitia graduation, ana report na hiyo koti. Ushaiona walimu hutunza vitu. Mwalimu ni mtu akinunua kitu anakubali, yani anaamini ukinunua kitu lazima iishe. Mwalimu ana yani vitu zake, nguo zake ni vitu zinaweza ambiwa clothes you are now free. Zitoke kwake hivi. Yani zishatumiwa, they are no longer safe. Ushaiona watu wanatumia hadi toothbrush na ni walimu. Toothbrush unaitumia unaitesa mpaka bristles zinatoroka zinakuja hivi. Anageuza toothbrush anazikuta mpaka toothbrush inarudi normal. Yaani vitu zake, vitu za mwalimu ni vitu akitupa zinapelekwa museum. Walimu, pigeni walimu makofi bana. Eh? But kwa kuvaa walimu ni namba 0. Kuvaa, ushaiona shati fulani walikuwa wanavaa 90s. Shati kubwa mpaka ukitaki unataki ni mfuko. Ushaiona mtu mwanaume amaliza boxer mpaka iko na tushimo na hataki kuitupa. Anazunguka kwa mlango ya bafu, anaihanga hapo, anaekanga sabuni hapo. Ujaiona?
Nani? Nane? Tufa!
Come on, come on, baby. C'est moi, daddy sugar. Lovely, lovely, baby. We tere c'est mon wera. Come on, come on, baby. C'est moi, daddy sugar. Lovely, lovely, baby. We tere c'est mon wera. Tere, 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 mano we tere, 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 mano tere, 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 mano we tere, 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 tere,
Tiger Blasters, let's appreciate them. Wow.
Alors lady,